Unajua wewe ni furaha ya kaka yangu.
Furaha ya kakako ni Shami.
Nao unaona kaka yangu moyo wake utatulia.
Hakuna mtu anaweza kutuliza moyo wa kakako zaidi yangu.
Yaani kuanzia sasa hivi natakiwa nianze kubadilika kuanzia mavazi na tumbo lianze kuonekana.
Wewe lete hela. Mimi nakutafutia wewe, matumbo yamejaa mjini kibao bwana.
Wewe huyo uliyemwambia wewe, unafikiri ajua na Madam Veronica?
Najua hawezi kufanya hivi.
Kama huwezi kumuondoa huyu mwanamke wako, basi jua nitampiga na nitamfumua kisawa sawa.
Uje umfuate huyu mwanao, maana naona muda wa kukaa hapa kwangu umekwisha.
Nakuuliza balaa gani atalifanya huyo mtu ambalo linakuogopesha litakunye malaa mama ushoto kupiga mswaki, ushoto kuoga maji ya baridi, maji ya moto, vuguvugu ukanyosha mifupa.
Na kwa nini unafanya kitu kama hicho na wakati unajua kabisa ni makosa? Kosa kubwa sana kutembea na mke wa mtu.
Ya, kweli boss.
Na unaona anavyojibu kwa jeuri. Unajua sioni mimi namuogopa nitampasua huyu.
Hapa Malkia Shami, hapa Tita Denisa. Uko pembeni kabisa daktari yenu mdangaji huko. Nyumba leo itachangamka hatari.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa tafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafuata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya. Malipo yake ni mateso na yo karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma, manyanyaso ucho madaraka. Karma, oh karma, siwezi.
Kwa hiyo alitaka kuanzisha fujo kwa ofisini. Eh?
Yaani tena mbele ya boss kabisa yani. Sema tu alinikuta mwenyewe sina hasira. Alafu nilikuwa sitaki ugomvi naye. Kwa hiyo mimi nikawa tunamjibu boss anachokiuliza, najibu hicho hicho.
Sasa mimi nitajika ili iweje? Eh? Mbona kama sijaelewa?
Sikiliza mpenzi wangu. Tena una umuhimu mkubwa sana pale. Sababu Geoffrey alitaka kunifungulia mashtaka polisi ya kuishi na mke wa mtu.
Ya na wazimu nini huyu? Mke wa mtu ni nani hapa sasa? Labda kwenye makaratasi tu. Huyu yukoje huyo?
Na hiyo ndio sababu ambayo ilimfanya bosi akuitwe kwenye kikao cha usuluhishi kati yangu mimi na Geoffrey, ili aweze kuhakikisha kama kweli wewe na Geoffrey mmeachana au la.
Yaani Geoffrey anapenda sana ugomvi usiokuwa na sababu. Eh? Yeye alishaniacha na nyumbani kwake alinifukuza. Mimi tu mwenyewe nilijitia roho ngumu ya kuendelea kubaki pale nyumbani kwake. Eh? Leo ameona mimi mtamu tena eh? Na bado nitakuwa mtamu sana.
Na alikuwa ni zamani yako kabisa. Ila baada ya kuona umempata mtu ambaye anakukea na kukujali, ndo hapo akaanza kugundua sasa kwamba anakupenda. Yaani jamaa wako sio kweli, ni mjinga sana.
Tena mimi naomba tu hicho kikao ambacho nataka kukaa, tukae kwa amani. Yaani kwa amani kabisa. Asije akaita mdomo wake, maana atakutana na mdomo wangu. Na asije akakaa akafikiri kwamba mimi ni yule Nandi wa zamani, mjinga mjinga sio kuwa na akili. Yaani hapo asahau. Maana nitakachomfanya. He, atoa mimi.
Yaani wala hata usimjibu vibaya. Yaani mjibu kwa upole tu. Na mjibu majibu ambayo yanastahili. Kwa sababu ukimjibu vibaya, sitaonekana wakorofi na utakuwa umeharibu kila kitu.
Mimi yani sidhani kama hata nitaweza. Unajua Geoffrey ameninyanyasa sana.
Najua, ila jitahidi tu, utaweza.
Tutajua hiyo hiyo kesho.
Unakwenda wapi sasa mpenzi wangu?
Baby, nataka niende nikaandae chakula.
Kuna unajua kwamba ni zamu yangu? Au umeshasahau?
Baby, nakuonea huruma. Wewe unajua umechoka sana.
Hapana. Mimi nimechoka kazi za kazini, sio kazi za kukuhudumia wewe. So, chill.
Okay. Nakupenda baby.
Okay, I love you too.
That is very dramatic.
Very dramatic.
I see.
Okay. So we were talking about us. All right. Jessica?
Abe.
Hebu njoo mara moja. Kamsaidieni Misa, atakuwa ameumia huko juu.
Sawa kaka. Garda twende.
Nipo sawa.
Oh. She's here.
Oh, Shami. Karibu sana.
Asante.
Vipi za masiku?
Nzuri tu zatoka juzi.
Juzi?
Yeah.
Mlionana juzi?
Yes babe, kwani hajakupa salamu zangu?
No. Hey. Kwa nini hujanipa salamu za mpenzi wangu?
Ni ile juzi nilikwambia nina mazungumzo na wewe lakini ukawa umelala.
Pathetic. Anyway, tule chakula, tuende kwenye dinner because I have na mambo mengi sana leo nataka kuzungumza.
Hata mimi na mambo mengi sana ya kuongea.
I guess.
Ila mimi sidhani kama nitaweza kujumuika na nyie kwa sababu sijisikii vizuri. Kwa chakula changu nitapenda nile nje ili nipate upepo.
Misa, hapana. Watu wote tunakula meza moja kama ilivyo desturi yetu. Hakuna cha sijui upepo wala upepo tutapata hapa hapa ndani. Okay? Naomi?
Abe.
Hebu waite watu kwa chakula haraka.
Sawa.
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 Right now. Yes.
Nancy, nakuomba umakini sana na anti. Si unajua mama ndo kila kitu kwenye maisha yako. Natamani sana na mimi ningesafiri na nyinyi. Ila tu tatizo kazi zimenibana. Ila nitajitahidi hata wiki moja tu nije kuwatembelea.
Wewe hata usijali Mima. Yaani kuwa na amani. I'll be fine, sawa?
Sawa.
Fanya tu kazi zako, usiwe hata na mashaka yoyote na mimi.
My dear, unajua niko hapa kwa ajili yako, right? So kama kuna tatizo lolote, please, please, please usisite kuniambia. Unajua mama mkubwa ndo mtu tunayemtegemea kwa sasa. So sitopenda kitu chochote kimwapenie.
Wala usijali cousin, mimi nitamwangalia mama kwa ukaribu sana. Kuwa tu na amani. Alafu Mima, kesho tutakuwa na sisi airport.
Oh baby, natamani sana ningeenda na nyinyi. Lakini si unajua tangu Karaimu wasafiri, kazi zote zimekuwa chini yangu. Afu kuanzia leo na shift ya usiku. So sitaweza kushirikiana na nyinyi. Lakini I hope Salome utampa company.
Hey, of course, nachaje kumpeleka kwa mfano. Lazima nikusindikize hadi airport nikuone kabisa yule unaenda. And I hope kila kitu kiko sawa.
Wala usijali cousin, kila kitu kabisa kiko sawa. Yaani kuanzia pesa, sijui, yani mazagazaga yote, yani in short nimejipanga. Kwa hiyo wewe kuwa kabisa na amani na mimi, usijali.
Nakupenda sana my dear. Nakupenda mno. Na siku hizi una akili kidogo unanifurahisha. Sijui unakwamaga wapi. Ila kwa sasa hivi please usiruhusu mambo mabaya yatawale akili yako. Sasa hivi focus tu na kwenye mambo yako na mom is your first priority. So please umwangalie kwa umakini mno. Unanielewa?
Wewe wala usijali kabisa cousin. Sasa hivi mimi nimeshakuwa mtu mkubwa na ninajua kitu gani nafanya. Kwa hiyo nyie kuweni na amani kabisa. Utakuwa fine.
Sawa, mimi nimefurahi kusikia hivyo.
Tubaki tujiandae kesho kwenda airport basi.
Unajua kuna vitu vingine vipo.
Nyie tena mshashiba tena, mnashushia na mijuisi na mimaji. Mwanangu mmemkumbuka au mnajikumbuka nyie tu?
Kivu, naomba uingie ndani kimya kimya, hapa hakuna anayetaka kuongea na wewe. Please.
Hivyo mzee kumbe mnazo eh? Sasa nani mwenye shida kuongea na nyie? Eh? Mimi tena nisimuulizie mtoto wangu. Imekuwa tatizo. Kumbe nyie ndo azimu eh? Bwana, nijibuni, mtoto wangu amekula au mnajishibisha nyie tuna majuisi, yani vyakula mshashiba hapo?
Haya, amekula na amelala.
Hivyo ndio inavyotakiwa baba mzazi. Yaani malezi lazima mtoto apate malezi ya baba na mama. Tena vizuri tu. Tena kuna muda alishwe na baba yake. Haya, vipi mama wa kambo? Mmepika nini leo huko ndani? Mmepika nini? Sio unanitolea mimacho tu hapa.
Kivu, Kama mtu hataki kuongea na wewe si umwache. Sisi hapa tumetoka na tumechoka na makelele. Ah.
Basi baby, emshushia. Shushia bwana baby, tukumbukie mambo yetu yale mahaba yetu ya zamani. Mzee ulikuwa na mahaba wewe? Eh? Yaani kuna muda paka nilikuwa najihisi yani kama tupo mjini India hivi. Pia ranki pia kautai. Yaani chocho hili hapa Mombe. Yaani napishana Wahindi tu. Mzee ulikuwa na mahaba. Yaani hatari.
Haya sawa, umeshasikika. Unaweza kuondoka sasa.
Alafu kuna muda yani nakumbuka yale mapenzi ulikuwa unanifanyia mpaka ukampa yule mwalimu hela akufichie siri. Yaani wewe naye ulikuwa una mbinu. Eh? Yaani turudishe bwana mapenzi yetu, mimi nishamisi. Au unaonaje baby?
Chima mke wangu. Hebu nakuomba nyanyuka tuingie ndani maana hapa hatuwezi kuelewana tena.
Unaenda wapi wewe?
We vipi?
Leo zamu ya kulala na bwana wangu. Umenielewa vizuri? Unataka ufaidi peke yako, wewe dem vipi wewe?
Hebu we.
Karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
I've been tracing and chasing the love of my life. Wasted a big deal of time in vain. I've been looking for someone who can be my wife, but I looked at the wrong places all the time. Then somehow I landed to you and reached my destination too.
Ujio wako umenistua sana Shami. Unajua ulipotoweka ghafla tulisikia habari nyingi sana kuhusu wewe. Ilifika wakati mpaka tuka give up kukuona tena.
Mungu mkubwa Shem. Niko salama na na afya njema. Iko ndio kitu ambacho namshukuru Mungu.
Nakuona. Unazidi kunawiri, unazidi kuwa mzuri. Kwa kifupi umependeza sana. Bro, vipi? Mbona kama namaliza kumwaga sifa peke yangu? Yaani ndio,
Well, nakufahamu ndio maana nimenyamaza kimya. Yeah.
Karibu tena nyumbani kwako Shem.
Asante sana shemeji yangu.
Desire, mbona hauli mpenzi wangu? Vipi? Uko sawa?
Mbona nakula Nama?
Hey. Dokta, uko okay? Chakula kinapanda kidogo?
Kinashuka.
Good.
Misa vipi? Unajisikiaje leo kula meza moja na rafiki yako kipenzi?
Nama, hebu acha watu wale chakula kwa amani. Enjoy the food.
Lazima nimuulize, maana leo meza naona imechangamka sana. Ha? Marafiki wawili walioshibana wamekaa wanakula meza moja tena pembeni na kakangu. Can't you see?
Nadhani atakuwa anajisikia vizuri sana. Au sio BFF?
Yeah, najisikia vizuri ukizingatia ni muda mrefu sana hatujaonana.
Na leo naona umekaa mbali sana na mmeo. Vipi? Chakula kinapanda kweli?
Nama, nimesema hebu kaa kimya, watu wale chakula kwa amani.
Siwezi kukaa kimya. Lazima nimuulize huyu mwizi wa wanaume za watu. Anajisikiaje leo kula meza moja na rafiki yake na mwanaume wa rafiki yake? Tena bila hata uoga. Yaani chakula kinashuka tu. Na mimba juu. What kind of a woman are you?
Kwani hapa kuna mtu ana mimba?
Oh. So you didn't know.
Wewe tena nakwambia hivi ukome, umeelewa eh?
Hebu nini bwana? Ah.
Koma kushika umwili mpwa wewe. Ulizani nitakuogopa? Unajifanya unamjua sana Sinde kuliko mimi au sio?
Kivu, nimesema kaa kimya, sitaki kelele nyumbani kwangu.
Wewe mkomeshe huyu mgumba wako huyu. Acha kuvamia vamia umwili. Mimi mtoto wa keko sio kuzunguni kwenu. Nitamtawanya bandama zake na bisibisi sasa hivi.
Jaribu kama wewe mwanamke kweli. Umekuja na mikorofi yako hapo, unafikiri kuna mtu atakuogopa? Mshenzi wewe. Eti mimi mtoto wa kike, unafikiri mimi naogopa mbwa yoyote? Iwe keko mwanga iwe keko magurumbati, siogopi panya yoyote. Nguruwe wewe.
Acha shobo na bwana wangu. Maana kuona tu spidi zako. Na nakwambiaje? Leo nalala kule kwa chumba cha wageni. Mimi nalala na baba watoto wangu.
Ah, subutu. Endelea kuota ndoto zako za mchana nguruwe wewe.
Chima bwana, mke wangu. Hebu acha na wewe kujibizana na wewe chizi, na wewe utaonekana chizi tu.
Mimi ndiyo kweli chizi.
Baby, mimi nimeshachoka. Huyu mshenzi huyu anafikiri kuna mtu anamuogopa. Sikia nikwambie, yani humu ndani nitakuchapa vibao wewe. Utakuwa kama mtoto mchanga. Huyu anafikiri mimi namuogopa.
Ndani bwana.
Anakuja analeta uswahili wake usiokuwa na maana hapa.
Mimi ndiyo Mswahili, tena Mswahili yaso.
Panya wewe.
Na nakwambiaje? Yaani hapa nimekuja kwa kazi moja, umeelewa? Humu ndani wewe lazima uondoke. Alafu mimi nibaki na mume wangu, tulee familia yetu. Raha ya familia, baba, mama na mtoto. Wewe hata ueleweke umetokea mtini au jalalani. Wewe vipi wewe? Unaondoka wala sio mimi. Fyoko fyoko utakufyokoa tu. Utasepa. Umbavu.
Okay.
Unataka kuniambia hujui au?
Sasa ndo nini? Hivi George ana akili kweli? Yaani kaniita yeye hapa mwenyewe afu bado ananikatia simu. Sasa subiri nimpigie mara mwisho alafu tena akate. Hivi George ana akili timamu kweli? Anacheza na akili zangu, si ndio? Huyu anijui. Anijui. Sasa leo tamkomesha. Subiri. Huyu anijui.
Nimeona bana na ubao hivi kiaina, kwa hiyo nataka ngachukue mishikaki pale chini pale. Mishikaki kidogo vitimtimu nini. Unaona?
Sio mbaya. Lakini mimi usinichukulie ile mishikaki.
Unataka nini?
Nichukulie samaki. Yaani ile mishikaki siipendi.
Samaki. Sio hata tu samaki. Yeah.
Samaki.
Yes, samaki. Let me go.
Okay.
Babe.
Nini? Niache George, usiniletee mambo ya kipumbavu. Hivyo una akili kweli wewe? Eh? Sasa nakwambia hivi leo tutaongelea humu humu ndani. Ah, niache. Na sitaki kutoka nje. Nataka majibu yaliyoeleweka. Kwa sababu siku hizi sikuelewi kabisa tabia zako ulizozianzisha George. Siku ile nimekuja umeanza kuniambia sijui mama yako mdogo, sijui nini. Leo na sababu gani? Eh?
Sikia, sikia.
Na kwa nini unajifungia humu ndani? Na kile kitasa imekuwaje hadi ukabadilisha?
Babes, nilikuwa niko town nini mishemishe, sasa nimerudi hapa na ubao kinoma, kwa hiyo kama vipi twende tukapige msosi afu tukirudi hizi mambo tutaziongea babe.
Sitaki, usinishike. Siendi. Leo tutaongelea humu ndani na utanipa mwafaka humu ndani. Umeshanifanya mjinga karibia mara mbili. Sasa leo nataka maelezo yaliyonyooka.
Sasa okay babes, si nimekwambia twende tukapige misosi afu tukirudi tutaongea. Alafu mbona kuna vitu vingi mpenzi na kusikiliza, mbona hutaki kunisikiliza? Hatuelewani, mbona simple tu twende pige msosi
Sikusikilizi George na sitaki kukusikiliza. Wewe nenda kachukua hicho chakula, mimi utanikuta humu humu ndani. Yaani leo hauna chochote cha kuniambia nikakuelewa.
babe.
Tutaongea humu ndani.
Sawa, okay, sasa babe. Okay, well, ukibaki sasa utaongea na nani? Si unajua mimi naenda kuchukua msosi, you know, naenda kuchukua msosi, utaongea na
We nenda. Mimi humu ndani nitabaki. Nitaongea na majini yote ya humu ndani, nitaongea na ile TV, nitaongea na masinki chooni, nitaongea na mabafu na mabomba yake. Wewe nenda.
Utaongea na mimi binti, sema shida yako na kusikiliza.
Tena leo yeye na daktari wake eti wamethibitisha kuwa na mimba ya mapacha baada ya kufanya hivyo vipimo vyao vya siri.
Nama stop. Hebu acha kuongea vitu ambavyo havikuhusu. Vipimo vya siri wewe ndio umevifanya.
Sasa kama baba wa mtoto hakuingia kwenye hicho chumba cha vipimo, hivyo vipimo tunavihitaji? Ha? Tena leo nina hasira naye huyu mshenzi huyu. Katufanya sisi pale hospitali kama hatuna akili vile.
Naam. Hebu achana nayo mambo, okay? Mimi nishaamua ujauzito wake atadili nao yeye mwenyewe from this day on. Sipo kabisa responsible. Kama watoto watazaliwa, whatever. For now just let go.
Hongera sana. Kumbe uko na mimba ya mapacha. Sasa mbona hujaniambia?
Si ndo kajua leo kwenye hivyo vipimo vyake feki.
Guys, hebu acheni na hayo mambo. Vipimo feki na mengineyo ambayo yametokea. Naomba tuendelee kula chakula. Wengine tujaonana nao muda mrefu hapa. Kama kuna jambo la kujadili la ziada, basi tutajadili baada ya kula.
Siku zote huwa tunaongea muda wa kula. Na mambo yote huwa tunajadili muda wa kula. Kwa nini hili tulijadili baadaye? Tunalijadili hapa hapa. Au kwa sababu leo huyu mshenzi mwenzio ameabananga? Ha? Yaani hapo ulipo unatamani hata Shami asingerudi ili hii mbwa iendelee kubaki humu ndani, si ndio?
Nama, hebu acha maneno yako ya kishenzi. Nitakupiga sasa hivi hapa.
Oya, sikia. Oya. Hakuna mtu anayepigana hapo, okay? Kama umeshindwa kula na sisi kwenye meza hii, pakua chakula chako nenda kale nje. Hakuna kupigana.
Kabisa. Usituzuie sisi kuongea eti kwa sababu leo wewe misa wako kayabananga. Yaani hapo ulipo unatamani hata ardhi ipasuke uingie.
Jamani, asanteni sana kwa chakula. Mimi naenda kupumzika.
Are you sure, Desire? Okay, take care of yourself.
Hata mimi naenda kupumzika.
Lazima uungane na dokta. Yaani hapa tutaelewana mdogo mdogo. Na huu ndo mwanzo. Yaani hapa Shami ndo kwanza amefika. Bado hajahamia. I cannot imagine.
Jamani, mimi sijaja hapa kuharibu utaratibu wenu wa kuishi. Wala sitaki kuwa sababu ya watu kugombana humu ndani. Babe, mimi nahisi nikuache tu uendelee kutunza mimba ya Misa. Niwape muda kidogo.
Hapana. Mimi nilikuwa naona tu bora niwache. Hakuna shida.
Unaenda wapi Misa? Hebu kaa hapo unipe vizuri hizo habari za ujauzito wako. Na pia sasa hivi unatakiwa unakula vizuri ili hawa watoto wako wazaliwe wakiwa na afya nzuri. Kwanza hutakiwi kuwa na wasiwasi na mimi BFF. Mimi na wewe ni marafiki.
Hivi unajiamini nini kuingia kwenye nyumba za watu unaanza kupiga piga makelele, una bwatuka bwatuka, una mapepo wewe, una kichaa, eh?
Unasemaje wewe?
Kwamba hujanisikia nilichokwambia?
We tena kaa kimya. Sawa. Nikuulize wewe ulioingia kwenye nyumba yangu mimi bila idhini yangu. Sasa sikiliza nikwambie, kama huyu George hakukutambulisha, acha nijitambulishe. Mimi naitwa Nancy, ndo mchumba wake na George. Sasa sijui wewe mwenzangu unaitwa nani labda?
Hujaulizwa yani, umeshaanza kuongea. Hivi nikikuuliza una cha kunijibu wewe? George, naomba nitambulishe maana sina hiyo energy ya kuanza kujitambulisha yani.
Vipi George? Umekuwa bubu? Huwezi kuongea?
We si uongee. Si umtambulishe kama alivyokuambia umtambulishe.
Okay, unakumbuka siku ile umekuja hapa ukakutana naye Kylie. Kwa Kylie ni mke.
Mke ndo ushuzi gani George? Eh? Mke wa nini? Mke wa jini, mke wa tumbili, mke wa sokwe, mke wa kitu gani?
Kylie unajua alikuwa yuko safarini yani, kwa hiyo ana mabiashara yake nini, kwa hiyo amerudi. Ni mke.
George, hebu ongea mambo yanayoeleweka. Maana siku ile mlinitoa akili wewe na Lorenzo. Sasa hauwezi kunitoa akili mara mbili. Nataka maelezo yaliyonyooka.
Okay, yes, Kylie ni mke wangu.
Unasemaje George?
I'm so sorry Nancy, sikukwambia. I'm so sorry.
Sikiliza wewe msichana. Hebu fanya utoke humu ndani. Sijui unanisikia vizuri? Yaani fanya uondoke maana unapiga piga kelele tu. George, sikiliza. Twende tukaongee ndani. Naona hii kesi ndo kwanza inaanza.
I'm so sorry Nancy. Sikukwambia. Kwa hiyo unaweza labda ukaenda alafu mimi nitakutafuta.
We! Tena koma George. Siendi sehemu yoyote.
Karibu.
Pole kwa ambacho kimetokea dining. Wasn't my intention kufanya fujo aina yoyote ile. As you know Nama well. Na mdomo wake mchafu.
Mbona hakuna kilichonikwaza? Mimi nimechukulia kama dina zingine tu. Like every other night. So I don't know, labda unless una kitu kingine maybe.
Yeah. I think I have something for you. Lakini sina uhakika kama utakipenda.
I'm listening.
Anaitwa Shami. Zilibakia wiki mbili tu afunge ndoa na Derek. Maandalizi yote yalishakamilika. Lakini kwa bahati mbaya alipotea ghafla katika mazingira ya kutatanisha. Mpaka leo ndo anaonekana. Ni kipenzi cha mama, lakini pia ni mwanamke wa pekee ambaye alijua kuziteka hisia za kaka Derek. Mwanamke pekee aliyewahi kumfanya Derek alie. Walipendana sana sana.
Wow. Ninavyo recall uliwahi kumention kwamba Misa na Derek wanapendana sana. Sasa sijui nishike lipi. La Shami, la Misa ama wote wawili?
Nikushauri ushike yote mawili. Sawa. Kwa sababu ndo wanawake pekee ambao wanajulikana katika hii familia. Wanatambulika kwenye hii familia. Au wengine wanaonekana wadangaji tu.
Now I have a little advice for you, Iza. Na mimi ningekushauri ulishike hili.
Mwanamke pekee anayependwa na Derek ni Desire only. Na kwa sasa ana ujauzito wake pia. I guess that will be all for now. Good night, Hiza.
Nama, naomba utupishe, tuna mazungumzo kama wanawake tunataka kuongea. Si unaona kakako ametupisha.
Kwa hiyo mimi ni mwanaume au? Ha? Dada, mbona una kitete? Ha? Umeanza kuchanganyikiwa mapema wakati hujaulizwa swali hata moja. Relax.
Misa, hebu kuwa huru kuongea mbele ya wifi yako Nama. Nadhani naye anastahili kuwepo hapa. Right?
Exactly.
Lakini mimi sijaona umuhimu wa yeye kuwepo hapa.
Tulia Misa. Anastahili sana kuwepo hapa. Yeye si ndo anti mtarajiwa wa hawa watoto wako ambao unakuja kuwazaa, right? Sasa kwa nini asiwepo hapa?
Okay, sawa.
Kwa nini mpaka leo haujasema ukweli kuhusu huo ujauzito wako, kila mtu akajua ukweli?
Kwani kuna ukweli kuhusu ujauzito? Ukweli upi?
Mimi nilikuwa nasubiria mama akisharudi tukae kama familia tuzungumze ili baadaye kusiwe na maswali yoyote.
Sasa we hauoni kwa kuendelea kukaa kimya na kufake fake kuhusu huu ujauzito wako feki ndio kunapozidi kukuongezea matatizo?
Imebidi tu nidanganye Shami kwa sababu kama ningeongea ukweli Derek asingenielewa, yani angeniona naongea ongea ovyo tu.
Nimesikia mama atakuwepo hapa baada ya wiki 2. Ni kweli?
Yes, mama anarudi kesho kutwa. But kuna vitu hapa sijavielewa. And it seems like vimenichanganya sana. Ila ngoja niingie kazini. Soon I will find out.
Lakini mimi sijadanganya chochote, nimeongea ukweli wangu wote. Hakuna ambacho mimi nimedanganya.
Nama, nimechoka sana. Naomba ukanitie kakaako. Si unajua akiwepo mimi siwezi kwenda kuoga peke yangu. So nataka niende nikaoge naye.
Usijali, ngoja nikakuitie.
Thank you. Na kwa zima kidogo leo chumbani kwako. Nataka niende nikalale na mume wangu. Alafu wewe utatafuta pa kulala leo. Good night.
Usinilazimishe kuondoka kwenye nyumba yangu George. Nimepoteza muda wangu mwingi sana na nimefanya vitu vingi sana kwenye hii nyumba. Nimetumia gharama zangu nyingi sana. Kwa hiyo usitegemee uniambie eti niondoke kirahisi kirahisi nikakuelewa. Never.
Nancy, I'm so sorry, unajua mimi ndo mwenye makosa. Nilikudanganya, sijakwambia ukweli.
Kwa hiyo kuepusha tu ili shetani lilokuwa hapa, nakuomba please, tafadhali we nenda tu.
Siwezi kuondoka katika hii nyumba George kwa amri yako. Nitaondoka nitakapojisikia mimi. Usinifanye mimi ni bwege.
So okay, sawa. Basi we ni fanya tu unavyopenda, yani nitafutie adhabu, mimi niko tayari adhabu yoyote. Hata kama ikiwezekana kuniacha pote la mbali, we niacha, lakini kwa sasa hivi please, please Nancy, naomba tu uende.
Hivi kumbe George wewe ni mbwa eh? Yaani George wewe mbwa kweli. Kwa hiyo katika adhabu zote duniani umewaza kwamba mimi naweza nikakupa adhabu ya kukuacha wewe. Sikiliza nikwambie George, mimi na wewe hatuachani na humu ndani sitoki.
Nancy, unataka uniforce nitumie nguvu kukutoa humu ndani, na mimi siwezi kwa sababu nakuheshimu kwa vitu ulivyonifanyia. So please usiniforce nitumie hiyo nguvu tafadhali, nakuomba tu uende.
George, nimelipia kodi hii nyumba miaka miwili. Nimelipa bills zote. Nimelipa bili ya maji, nimelipa bili ya umeme, nimelipa bili ya takataka zote. Nimekununulia mpaka gari. Alafu leo hii unaniambiaje sijui nitoke, oh niondoke. Wewe acha mambo yako ya kipuuzi wewe.
Msichana, bado hujaondoka tu. Hivyo dada, mbona king'ang'anizi hivyo? Haya, niambie, unamdai shilingi ngapi nikulipe? Nipe gharama zako zote unazomdai nikulipe.
Sikia nikwambie wewe. Watu wakiwa wanaongea usipende kuingilia. Gharama zangu zote zitalipwa na mwanaume wako. Atawajibika kimapenzi mpaka deni langu lote litakapoisha.
Alo mama. Shikamoo.
Marahaba mkwe wangu kipenzi, mzima wewe?
Hapana mama, mimi sio mzima na huku nyumbani kwako sio kwema kabisa.
Sio kwema? Kuna nini tena?
Mama, hawezi amini Shami amekuja huku. Na hivi ninavyoongea mama, Shami yuko na Derek chumbani. Na Derek hataki hata kunisikia mama, naomba msaada wako.
Haiwezekani. Shami amfuata nini hapo nyumbani kwangu? Kwa sababu haruhusiwi hata kukanyaga kwenye hiyo nyumba yangu.
Yuko hapa mama, naomba ufanye juu chini aondoke usiku huu huu. Yaani mimi siwezi kuvumilia kuona wanalala pamoja. Mama, mimi siwezi.
Okay. Hebu nipe dakika moja, nipe dakika moja.
Okay, sawa mama. Dakika zako 10 tu Shami.
Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Tayari shikilia kila kitu getini, fanya usepe, fanya usepe.
Sawa, naondoka, nitarudi kesho jioni. Ila wakikuuliza waambie nimeondoka alfajiri sana.
Haya yote sister, najua tutaongea kwenye simu.
Poa, bye.
Ni matatizo gani hayo makubwa ambayo unasema nimeyasababisha?
Bro, sihitaji kukulaumu au kulumbana na wewe. Na ndio maana leo nataka tukae tuongee kiume.
Right.
Unajua sisi ni ndugu, ha?
Right.
Na kwenye hii familia tuko wanaume wawili tu. Unajua jinsi gani mama anatutegemea. Ndio maana nataka tukae kwa amani, tuongee, tuelewane, tumalize tofauti zetu tuziweke pembeni.
All right.
Najua unapitia wakati mgumu sana kwenye mahusiano yako. Lakini nikuombe kitu. Fanya maamuzi mapema.
Okay.
Kabla muda haujazidi kwenda, kabla haujazidi kuumiza mioyo ya watu wengine.
Okay.
Shami amerudi. I know how much unampenda Shami. Lakini kumbuka Misa naye ana mimba yako. Hapo hapo tena unampenda sana Desire, ambaye na yeye ni mjamzito. Sasa sijui utafanya maamuzi ya kubaki na nani.
Wait. Sijakusikia vizuri hapo. Umesema Desire na nini?
Bro, Desire ni mjamzito.
Sawa mama. Nimekuelewa. Naondoka sasa hivi.
Good girl. Na nakuonya. Sitaki mtu yoyote ajue kama mimi na wewe tumeongea. Sawa. Na chochote utakachokifanya, chukulia kuwa umekifanya kwa maamuzi yako wewe mwenyewe binafsi. Tumeelewana? Na sitaki uje tena hapo mpaka mimi nitakaporudi tena, mpaka nitakapokuita.
Sawa mama. Nimekuelewa.
Sasa nakwambia hivi, ukifungua mdomo wako hata kwa bahati mbaya tu, hey, utajuta, kwa sababu nitaanika mambo yako yote. Yaani nitaweka wazi mambo yako yote, na huyo Derek hautampata milele.
Usijali mama. Sitainua mdomo wangu wala kusema chochote.
Lisikia gidawa kama ilivyo mwenda pole jikwai, ndo utaniamini, usipoziba nyufa utajenga ukuta. Mwisho siku lawama, lawama. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na yondo karma. Oh, karma. Oh yeah, yeah. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa.